Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninao kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo hapa siku ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu. Bwana asifiwe sana. Kama alivyosema katibu, kweli kabisa ni mara yangu ya kwanza kabisa kuwepo hapa FPCT Mlimani. Kwa hiyo ni neema ya pekee ambayo Mungu amenipa kuweko nanyi katika semina hii ya Pasaka. Najua kwamba Mungu yuko katikati yetu, hivyo atatuhudumia. Nilikwisha kutambulishwa majina yangu, kwa hiyo sioni sababu ya kurudia haya. Na vile vile kweli nimefurahi sana kuweko hapa, kuweko katikati ya intellectuals. Amen. Unajua ni makanisa machache sana yanaweza kuwa na hali kama ya kwenu, kwa maana ya kwamba ni intellectuals ambao wamekutana na Yesu na wamejitoa kumtumikia yeye. Mungu awabariki sana. Amen. Na kwa kuwa tumekwisha omba, nitakwenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Na katika semina hii nilisikia moyoni mwangu tuzungumze habari za kifo cha Yesu msalabani na shauku ya Mungu kuwa na ushirika na wanadamu. Kifo cha Yesu msalabani na shauku ya Mungu kuwa na ushirika na wanadamu. Katika kujifunza haya tutaangalia kifo cha Yesu, lakini pia tutaangalia ule uhusiano wa Mungu na wanadamu uliopotea kama sababu ya kifo cha Yesu. Na pia tutaangalia ushirika au jinsi ambavyo ushirika ulirejeshwa kupitia msalaba. Bwana asifiwe. Kwa katika siku hizi za semina tutaangalia mambo hayo, na leo tutaangalia juu ya kifo cha Yesu msalabani, na baada ya hapo tunaweza kuendelea na mengine kwa kadri ambavyo muda utaturuhusu. Tutasoma kutoka katika Luka sura ya 23 mstari wa 32 na wa 33, na kisha tutakwenda katika mstari ule wa 44 hadi 46. Luka sura ya 23 mstari wa 32 na 33, kisha tutaruka kuelekea, tutasoma mstari wa 44 hadi 46. Biblia inasema, wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wawawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Mstari wa 44. Hapo ilipokuwa yapata saa 6, kukawa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ni siku ya Ijumaa Kuu ambapo tunaadhimisha kifo cha Yesu katika msalaba. Dunia nzima inaadhimisha siku hii kuu ya kifo cha Yesu katika msalaba. Lakini mara zote watu hawapendi kuwa katika hali ya majonzi. Kwa kawaida watu hawapendi kuwa katika hali ya majonzi. Tunapenda kuwa katika hali ya furaha. Hatupendi kuwa katika hali ya msiba. Hakuna mtu anayetamani kuwa kwenye hali ya msiba. Msiba hutokea tu, lakini hakuna mtu anayetamani au anayependa kuwa katika hali ya msiba. Lakini tunapozungumza juu ya kifo cha Yesu Kristo inakuwa tofauti, kwa sababu hiki ni kifo cha pekee sana kuwahi kutokea juu ya uso wa nchi. Tunazungumza juu ya kifo cha Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai. Na kutokana na hali hiyo basi, mara zote dunia nzima inaadhimisha kifo chake. Wapo wanaolia, lakini kimsingi hakuna sababu ya kulia, kwa sababu Yesu alikufa na akafufuka na yu hai milele na milele na milele. Bwana asifiwe sana. Lakini tunayo sababu ya kuadhimisha kifo chake. Tunayo kila sababu ya kusherekea kifo chake. Tunayo kila sababu ya kukumbuka kazi ya Yesu katika msalaba. Tunao kila sababu ya kukumbuka kitendo cha yeye kuangikwa katika msalaba na kufa. Amen. Na tunapokumbuka habari hizo tunasherekea. Sasa tunaposherekea, tunasherekea kwa sababu aliyekufa ni mtu mwema. Unajua, wakati mwingine watu wanaweza kuamua kusherekea, wamesherekea kifo cha mtu kwa sababu zao. Labda alikuwa mtu mbaya sana. Kwa watu, akifa mtu wa namna hiyo wanaweza kusherekea. Lakini tunaposherekea kifo cha Yesu, hatusherekei kama mtu mbaya amekufa. Kwa kawaida watu, mtu anayependwa anapokufa watu wanahuzunika. Lakini sisi tunasherekea kifo cha Yesu ambaye ni mwema. Bwana asifiwe. Hatusherekei kama watu waliposherekea labda kifo cha Osama, watu waliposherekea kifo cha Idi Amini, au waliposherekea kifo cha Hitler au Goliati. Hao walikuwa ni watu ambao wamefanya mambo ambayo yamewapelekea watu wengine kuhuzunika. Kwa hiyo akifa mtu wa namna hiyo, kuna baadhi ya watu husherekea. Lakini Mungu hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Lakini kwa kuwa wanadamu ni wanadamu, wanaweza kusherekea kwa kuwa aliyekufa ni mtu mbaya ambaye hawakumpenda. Yesu mwenyewe alituambia tusherekee habari ya mauti yake, tuadhimishe kifo chake hata ajapo. Na ndiyo maana tunashiriki meza ya Bwana. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunakumbuka kufa kwa Yesu Kristo, tunaadhimisha kufa kwa Yesu Kristo, na hili ni agizo la Yesu mwenyewe kwa kanisa. Kwa hiki ni kifo cha tofauti, ambaye anayekufa mwenyewe anatuambia tusherekee kifo chake. Bwana asifiwe. Mpaka atakapokuja. Wapo watu ambao wamekuwa wakipinga juu ya kifo cha Yesu, sio kwa sababu wanampenda sana, wanasema huyu hakufa, Yesu hakufa. Sio kwa sababu wanampenda sana kwa hiyo wanaamua kusema Yesu hakufa. Ni kwa sababu wanaogopa matokeo ya kazi ya msalaba, wanaogopa matokeo ya kifo cha Yesu katika msalaba.
Kwa hiyo wakaamua kuanza kutunga uongo ya kwamba Yesu hakufa. Nilikuwa naangalia, nilikuwa napita pita kwenye mtandao, nikakutana na ndugu mmoja wa imani ile, nafikiri ni scholar wa imani hiyo. Ametoa sababu kadhaa kwamba ni ushahidi kwamba Yesu hakufa katika msalaba. Alikwenda mpaka msalabani, hakufa. Kwa hiyo hapo katikati alitokea la kutokea, Yesu akaponyoka, hakufa kwenye msalaba. Sasa huyu ndugu anasema kwa sababu si kwamba anampenda Yesu, kuona kwamba no, Yesu hakufa. Hapana, anaogopa matokeo ya kifo cha Yesu katika msalaba. Hataki kusikia habari hiyo kwa sababu ni habari ya kipekee. Haleluya! Kwa hiyo tunapoadhimisha kifo cha Yesu katika msalaba, tunao uhakika kwamba Yesu alikufa.
Amen.
Na tunatamani kuendelea kusema ya kwamba Yesu alikufa. Alikufa katika msalaba. Yesu alikufa. Hilo ni jambo la msingi. Hatukwepi hiyo. Tunaisherehekea, tunaiadhimisha kwa sababu yako matokeo makubwa ya Yesu kufa katika msalaba. Bwana asifiwe sana. Kwa pamoja na hizo fake evidences ambazo watu wanakuja nazo za kwamba Yesu aliponyoka kwenye msalaba, lakini ukweli ni kwamba Yesu alikufa pale Kalvari. Na uko ushahidi wa kutosha wa kimaandiko unaodhihirisha ya kwamba Yesu alikufa. Bwana asifiwe. Ushahidi wa kwanza wa kwamba Yesu alikufa ni kwamba Mungu alitoa unabii kuhusiana na kifo cha Yesu katika msalaba. Tunasoma kutoka Zaburi ya 22 mstari wa 16 hadi 18. Zaburi ya 22 mstari wa 16 hadi wa 18. Biblia inasema, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Nawe Bwana usiwe mbali, ee nguvu zangu, fanya haraka kunisaidia. Nitarudia tena kuanzia mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizuia mikono na miguu. Naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Wao wananitazama na kunikodolea macho, wanagawanya nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Kwa hiyo utaona ya kwamba Mungu mwenyewe anatoa unabii kupitia kinywa cha Daudi katika Zaburi hii ya 22. Anatabiri juu ya kifo cha Yesu Kristo katika msalaba. Kwa hiyo huu ulikuwa ni mpango halisi wa Mungu ya kwamba atazaliwa Masihi na siku moja atakufa katika msalaba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ushahidi huu au unabii huu unatoka miaka 1000 kabla ya Yesu Kristo kwenda katika msalaba. Na kama hiyo haitoshi, katika Isaya sura ya 53 na mstari wa 3 hadi wa 5 utaona tena Isaya anatabiri habari za Yesu Kristo. Anatabiri za mateso, habari za mateso ya Yesu Kristo katika msalaba, na hii ni miaka 700 kabla ya Yesu. Na kama hiyo haitoshi, tunaona Danieli sura ya 9 na mstari wa 26, naye anasema Masihi atakuja na atakatiliwa mbali, miaka takriban 500 kabla ya Yesu kuzaliwa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anatabiri habari za Yesu kufa katika msalaba. Huo ni ushahidi. Lakini pia Yesu mwenyewe Alitabiri habari za kufa kwake. Bwana asifiwe. Akiweko duniani akaanza kutoa unabii juu ya maisha yake na kifo chake katika msalaba. Huu ni ushahidi pia. Tutasoma kutoka Mathayo sura ya 17. Mathayo sura ya 17 na mstari wa 22 na wa 23. Mathayo sura ya 17 mstari wa 20 na 22 na 23. Biblia inasema, nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakasikitika sana. Kwa Yesu mwenyewe akiweko duniani anatoa unabii wa namna gani yeye mwenyewe atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Kwa kifo cha Yesu ni muhimu sana, na ndio maana Mungu akaamua kutoa unabii juu ya kifo hicho, lakini Yesu mwenyewe anasema habari za kifo chake kabla hakijatokea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu alijua nini anakuja kufanya juu ya uso wa nchi, na alijua anakamilishaje kazi. Kwa hiyo akaenda mwenyewe katika msalaba na akafa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikufa. Tunaona pia kulikuweko na watu walioshuhudia kifo cha Yesu. Walishuhudia kifo cha Yesu. Ukiwa kama ushahidi wa tatu. Wako wengi sana ambao walishuhudia kifo cha Yesu katika msalaba. Tutasoma kutoka katika Luka sura ya 23. Luka sura ya 23. Luka sura ya 23 tutasoma mstari wa 47, 48 na 49, kisha tutasoma mstari wa 55 na wa 56. Mstari wa 47 na 48, 49. Huyu anasema, alipokwisha kusema hayo alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo haya, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipigapiga vifua. Na watu wote waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Mstari wa 55. Na wale wanawake waliokuja naye kutoka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Bwana asifiwe. Kwa katika mistari tuliyosoma tunaona watu kadhaa ambao walishuhudia Yesu akifa. Kwa mtu asije akasema tunao ushahidi ya kwamba Yesu aliponyoka kwenye msalaba. Hapana, Yesu alikufa. Bwana asifiwe. Yesu alikufa. Kuna watu kadhaa ambao tunaweza kuwaona hapo. Ukisoma katika maandiko utaona watu wengi tu walishuhudia, lakini tunaweza kusoma wachache kama ambavyo tumesoma hapo ya kwamba alikuweko akida. Akida ni kiongozi wa kijeshi wa kundi la wanajeshi. Yawezekana huyu ndio aliongoza kikosi ambacho kilimsulubisha Yesu, kilitii amri ya Pilato wakamsulubisha Yesu. Akiwa amekaa pale akiona Yesu anakata roho katika msalaba, akashuhudia kwa kinywa chake akasema, hakika huyu alikuwa mtu mwenye haki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu aliyesulubisha mwenyewe anashuhudia wa kwanza, akida. Yawezekana walikuwa ni wafuasi wa Yesu, lakini yawezekana pia walikuwa ni watu wanaenda kushuhudia tukio lililotokea.
Wanasema hao watu pia waliona, wakashuhudia mambo hayo, alafu baada ya hapo wakatoka wakipiga piga vifua vyao, kwa wanasikitika juu ya jambo lililotokea. Walishuhudia watu wengine mbalimbali, lakini tumeona pia wanawake wale waliomfuata Yesu kutoka Galilaya wakashuhudia, wakaenda mpaka alipozikwa kaburini, wakiwa kwa mbali wanatazama yanayoendelea. Bwana asifiwe sana. Kwa walikuweko watu walioshuhudia. Tunaweza kuongeza Yohana sura ya 19. Yohana sura ya 19. Yohana sura ya 19 na tutasoma mstari wa 32 hadi 34, kisha tutasoma 38 hadi 42. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Mstari wa 38. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi katika kuzika. Bwana asifiwe. Tumeona mashahidi watatu wa mwanzo, makundi ya watu, akida pamoja na wanawake waliomfuata Yesu. Lakini hapa tunaona watu wengine wawili, wale askari waliokuweko hapo wakavunja miguu wale wahalifu wengine, lakini walipofika kwa Yesu wakaona amekwisha kufa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikufa. Askari wale waliomsulubisha walishuhudia, wakasema Yesu amekwisha kufa, na wakamchoma mkuki ubavuni, yakatoka damu na maji. Bwana asifiwe. Askari walishuhudia, lakini walikuweko watu wakubwa wakati huo wakifanya kazi kwa karibu na wakina Pilato. Huyu ni Yusufu Arimathaya na Nikodemo. Hawa ndugu pia walishuhudia kwamba Yesu amekufa, wakaenda kuomba mwili wa Yesu, wakaomba ruhusa ya kwenda kuuzika. Kwa hiyo wakashirikiana wakaenda kuzika. Na hawa ni watu wakubwa wakiwa kwenye mabaraza makubwa makubwa ya Wayahudi katika miaka hiyo. Walishuhudia. Kwa Yusufu Arimathaya pamoja na Nikodemo. Wako mashahidi wengi walioona kifo cha Yesu. Kwa Yesu alikufa msalabani. Yesu alisulubiwa. Bwana asifiwe sana. Kifo cha Yesu ni muhimu, tunakipa ushahidi ya kwamba alikufa. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini afe? Kwa nini Yesu afe? Tumeona, tumeadhimisha. Kwa nini afe? Tutasoma kutoka Luka sura ya 19. Kwa kuwa ni semina, tutasoma maandiko ya kutosha, kwa hiyo usichoke. Luka sura ya 19 na mstari wa 10. Luka sura ya 19 na mstari wa 10. Biblia inatuambia, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo hii ni kama summary ya mission ya Yesu duniani. Kwa hiyo alikuja kutafuta kilichopotea.
Kwa kufa kwake msalabani kulikuwa na uhusiano na upotevu. Lakini hao watu walipoteaje? Walipotea potea vipi? Hao wanaoitwa wamepotea walipotea namna gani? Utaona ya kwamba upo uhusiano wa Mungu na wanadamu ambao ulipotea. Hivyo Yesu akaja kutafuta waliopotea, waliotoka katika uwepo wa Mungu, wakaenda pembeni, wakaachana na mpango wa Mungu, waliopotea. Na tunaona mifano mingi Yesu akitoa kuhusiana na kupotea. Kuna wale kondoo mmoja alipotea, akasema unaacha wengine unaenda kutafuta kondoo aliyepotea. Kuna shilingi iliyopotea, unaenda kutafuta shilingi iliyopotea. Na yule mwana mpotevu alipotea pia, alitoka kwa baba yake akaenda huko alikokwenda, akatafutwa huko pia. Kwa unaona mission ya Yesu ilikuja kutafuta waliopotea. Lakini kikubwa sana ni kupotea kutoka katika uwepo wa Mungu. Unajua original plan ya Mungu, God's original plan inapatikana katika Mwanzo sura ya kwanza, wakati Mungu amemuumba Adamu. Bwana asifiwe. Hapo ndo tunapoona mpango wa Mungu wa asili, mpango wa kwanza wa Mungu juu ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mungu alimfanya mwanadamu na alitamani kukaa naye. Alikuwa na shauku ya kukaa na mwanadamu. Huo ndio mpango wake wa msingi. Bwana asifiwe. Alimuumba, tunaposoma katika sura ya kwanza ya Mwanzo mstari wa kwanza na mstari wa 26, sorry, sura ya kwanza mstari wa 26, tuna Mungu alimfanya mwanadamu na akamweka kutawala viumbe wote, na akawa na ushirika na Mungu, akakaa karibu na Mungu. Huo ndio mpango wa asili wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Katika Zaburi sura ya 8, huo tunaweza tukasoma mstari huo. Tutasoma Zaburi sura ya 8. Zaburi sura ya 8 tutasoma mstari wa 4 hadi wa 6. Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 hadi wa 6 inasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na mwanadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Unaona hapa pia Daudi anaandika habari za huyu mwanadamu. Kwa Mungu alipomfanya mtu, mpango wake ulikuwa ni kumfanya kuwa mtawala, kusimamia, mtawala juu ya kila kitu ambacho Mungu ameumba, kusimamia uumbaji wa Mungu. Atakaa katika bustani ya Edeni, mahali ambako kuna uwepo wa Mungu, na Mungu atakuwa na ushirika na huyu mwanadamu kwa karibu. Kwa Biblia inasema Mungu akamvika taji ya utukufu. Bwana asifiwe. Na heshima. Kwa mwanadamu anayo heshima kuliko kiumbe mwingine awaye yote, kwa sababu Mungu amemvika taji ya utukufu na heshima. Kwa kuwa Mungu alikuwa na mpango maalum na huyu mwanadamu ambaye anakaa naye siku zote, anakuwa na uhusiano na Mungu. Alimuumba kwa namna ya tofauti. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba Mungu alimuumba kwa namna ya tofauti. Alimuumba kwa mfano wake mwenyewe. Tunaposema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, maana ya kwamba ziko tabia za Mungu ambazo Ziko kwa huyu mwanadamu. Anafanana kitabia. Kuna tabia ambazo Mungu aliweka ndani ya huyu mwanadamu ambazo pia ni tabia za Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ni upendo. Kwa Mungu alimuumba mwanadamu awe na tabia ya upendo. Na hii ni namna ambavyo ana uwezo. Mungu alitengeneza mazingira ambayo atakuwa na uwezo wa kuwa na ushirika na Mungu, kwa sababu huo ndio mpango wake. Kwa alimwekea tabia ambazo zitamfanya aweze kuhusiana na Mungu mwenyewe, aweze kuwa na ushirika na Mungu, aweze kumtambua Mungu, aweze kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Kwa ndio huyu mwanadamu, ndio mpango wa Mungu. Kwa ile Eden walikokuweko, ilikuwa ni mahali ambako wana uhusiano na Mungu, mahali pazuri penye uwepo wa Mungu wakati wote. Bwana asifiwe. Kwa mwanadamu aliyekuwa katika Eden, tunaona ya kwamba kuna mambo kadhaa yalikuwepo. Kuna tabia kadhaa ambazo tunaweza kuziona za mwanadamu aliyekuwa katika Eden, ambao ndio mpango halisi wa Mungu juu ya maisha ya mwanadamu. Tunaona ya kwamba Mungu alimtembelea mwanadamu. Unaposoma katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8, wote tunafahamu habari hizo. Wakati wa jua kupunga, Mungu alimtembelea mwanadamu. Kwa hiyo alizungumza na mwanadamu. Kwa hiyo Adamu alikuwa na ushirika wa karibu na Mungu. Alikuwa anazungumza na Mungu wakati huo kabla dhambi haijaingia kwao.